Ujenzi wa miundombinu hii ya skuli ina lengo la kuboresha elimu katika nchi yetu. Na kwa kuwa haya nilishayasema, leo nitasema kwa ufupi sana kwamba nia na madhumuni ni kupunguza idadi ya wanafunzi wanaokaa kwenye darasa moja. Leo tunaambiwa hapa tunaelekea katika uwezekano wa wanafunzi kutozidi 45 katika darasa. Hawa sasa watasomesheka vizuri na matokeo yatakuwa mazuri. Lakini vile vile tuna vifaa vya kisasa, madawati, maabara, maktaba, kompyuta. Haya ni mambo ya kisasa ambayo yatafanya elimu yetu iwe bora zaidi. Lakini vile vile tuna ajira za walimu wapya ili kupunguza uhaba wa walimu na kuweka walimu wenye fani za hisabati na sayansi ili vijana wetu waweze kufanya vizuri zaidi. Skuli hii mara ya kwanza nilipokuja hapa nilimkuta mkandarasi mmoja mbabaishaji, sikufurahi, nikamfukuza pale pale na nikawapa kazi hii, nikawapa chuo cha mafunzo na nikawataka wasituangushe. Na furahi kusema leo hawakutuangusha, hongereni sana. Chuo cha mafunzo mmefanya kazi nzuri. Tuna kila sababu ya kuendelea kukupeni kazi nyingi za serikali muweze kutusaidia kama mlivyofanya kwa skuli hii. Ndugu wananchi, tuko katika maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wetu. Tuendelee kuhudumisha muungano wetu. Muungano wetu ndio uliotupa amani katika nchi hii na utulivu. Kipekee nichukue fursa hii kwa mara nyingine, na hili nitakuwa nalisema sana, nawashukuru sana Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Wanafanya kazi nzuri, wametuwezesha kama serikali. Kama kuna sekta tumeweza kutekeleza ilani ya uchaguzi na kuivuka ni sekta ya elimu.